Piga makofi wewe, nataka kuona ukipiga makofi kwa Yesu. La kutumaini sina mimi.
Ila damu yake Bwana ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwani sijaona ukimwimbia Yesu wewe? Imbia Yesu na sauti yako. La kutumaini sina mimi.
Ila damu yake Bwana ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Bwana wangu Haleluya. Kwake Yesu nasimama, mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Baba nasimama, mwamba salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Anastahili sifa. Yesu ni mwamba salama. Pigia Yesu makofi wewe, wacha kucheza. Ndio, namna hiyo. Twende, twende, twende. Njia yangu iwe ndefu mimi,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Bwana wangu zake. Njia yangu iwe ndefu mimi,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
mawimbi sijasikia bado wewe. Kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wafanya nini? Kwa sababu gani? Kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wafanya nini? Kwa sababu gani? Haleluya. Pigia Yesu makofi jamani. Pigia Yesu makofi. Twende. Twende wewe. Pigia Yesu makofi mazuri wewe. Ndio. Ndio namna hiyo. Namna hiyo. Damu yake ni sadaka Yesu we.
Ategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Wote. Nani mwokozi wako? Damu yake ni sadaka Yesu we.
Ategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Haleluya. Wote chini ya kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wafanya nini? Kwa sababu gani? Haleluya. Kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wafanya nini? Kwa sababu gani? Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri wewe. Acha mchezo kumchezea huyu Yesu wewe. Pigia Yesu makofi mazuri, amekupa uhai wa bure. Yeye ni mwamba salama. Yuko mahali hapa anatawala. Ndio. Mbona watu ni kama wamechoka jameni? Pigia Yesu makofi mazuri jameni. Hey. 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 Nikiitwa hukumuni mimi,
Oh, nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
nikivikwa haleluya. Nikiitwa hukumuni mimi,
Oh, nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wafanya nini? Kwa sababu gani? Haleluya. Kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wafanya nini? Kwa sababu gani? Haleluya. Kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wafanya nini? Kwa sababu gani? Haleluya. Kwake nani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wafanya nini? Kwa sababu gani? Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri wewe. Haleluya.
Hebu Mwangalie mwenzako, mwambie mambo sawa.
Mambo sawa.
Hale hale. Hale hale.
Haleluya. Haleluya.
Hale hale.
Haleluya.
Hale hale.
Haleluya.
Salimie umwambie mambo sawa.
Mambo sawa.
Salimie mwenzako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Msalabani pa Mwokozi,
Hapo niliomba
Mwokozi akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mama Rebeka karibu mbele. Mama Rebeka karibu mbele. Ningependa uombee matoleo kwa siku ya leo.
Tuinamishe vichwa vyetu. Baba wa uzima Yesu Kristo, Baba Yesu, mchana wa leo na asubuhi ya leo Baba, tumeamka salama salimini tukafika mahali hapa Baba, tumekutolea matoleo yetu ambayo tunasongeza mbele zako.
Yesu. Ndio. Yesu.
Wote ambao wametapasa mifuko yao kwa ajili ya matoleo haya, wacha Baba watangulie katika kazi zao, uwabariki Yesu.
Ndio. Ndio.
Tena watakapotoka mchana wa kesho, wacha Baba wakafanikiwe. Na wale ambao hawana kazi, Baba yangu, wacha Baba ukawapatie kazi, ukafungue njia Baba, maana wewe utakaofungua Yesu hakuna yoyote atakayefunga.
Ndio.
Maanake Yesu utukufu wako ni wako wewe, maana fadhili zako zitabaki kwako Baba.
Yes. Ndio.
Ni kwa Yesu Kristo Baba nimeomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.
Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri. Kabla sijaendelea, Anderson njoo tuimbie msalabani. Alafu sasa tuendelee na kipindi chetu.
Msalabani pa Mwokozi,
Hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu.
Msalabani pa Mwokozi,
Hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, Tosha mtumishi. Waimbaji asanteni, endeni mkae, kaeni nyote. Mama Benson, njoo uombee neno, njoo uombee neno na Yesu akubariki. Mpatie maiki hapo aniombee, niombee sana niweze kumwaga neno, niombee.
Haleluya, tusimame tuombe kwa ajili ya neno.
Amen, amen.
Baba, katika jina lako tunakushukuru, tunakuinua kwa masaa haya, maana umetupenda tuwe jinsi tulivyo.
Ndiyo Yesu Kristo. Yes. Ndiyo.
Ni kwa ajili ya neno lako mtakatifu, ni kwa ajili ya kukuabudu.
Yes. Ndiyo.
Tazama mtumishi wako amesimama mbele yetu Bwana, naomba mtakatifu ukamtumie tu kama chombo.
Yes. Ndiyo.
Naomba Yesu atakaye nena yakatoke kwako Bwana, mpe neno lililo kamili ndani mwake, nasi atakapotupa tukapate kupona na kufunguliwa.
Ah. Ndiyo. Ndiyo.
Uinuliwe Bwana na utukuzwe.
Yes.
Kamiminia mafuta yako yaliyo mabichi. Roho wako Mtakatifu akamtangulie.
Ndiyo. Yes.
Kinywa chake Baba kakitumie, akili zake Baba ukazitakase.
Yes.
Na ni kwako Bwana tumeomba na hata kuamini.
Ndiyo. Amina. Ujumbe wangu ni mfano wa kioo. Andika tu mfano wa kioo utanielewa. Kioo sio sura halisi. Ndiyo maana mtu akijiangalia kwa kioo kuna wakati atajisahau. Kioo sio kitu halisi. Mtu yote anayejiangalia kwa kioo atajiona mzuri, lakini kioo kiondoka anarudi vile vile alivyokuwa na mabato kwenye uso. Kwa hivyo kioo inadanganya. Mfano wa kioo, tukikaa katika mifano ya kioo hatutamuona Kristo. Tunapaswa kuiona sura kamili ya Kristo ambayo tutaiona kwa wakati wake, lakini kwa sasa hiyo sura kamili inakaa ndani yetu ni Roho Mtakatifu, ni Yesu Kristo akiwa katika Roho. Siku moja nikasema meli haina side mirror, kwa sababu meli ikiwa baharini haihitaji nini? Side mirror. Itakuwa inaangalia nini huko nyuma na imelenga kule inaenda. Kuna uwezekano meli ndio inaenda vizuri, na sisi tunafaa kwenda hivyo bila mfano wowote wa kioo. Ningependa unisomee Wakorintho wa kwanza 13 anzia mstari wa 11. Maneno yangu leo ni machache kwa vile nimechukua muda mwingi. Wiki ijayo ndio tutaongea mengi pamoja. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 11, tafadhali twende kwa haraka.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 11 inasema, nilipokuwa mtoto mchanga
Ehe. Ehe. Nilipokuwa mtoto mchanga
nalisema kama mtoto mchanga,
nalisema kama mtoto mchanga,
nalifahamu kama mtoto mchanga,
nalifahamu mambo kama mtoto mchanga,
nalifikiria kama mtoto mchanga.
nalifikiria kama mtoto mchanga.
Tokea hapo nilikuwa mtu mzima,
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima
nimeyabatilisha mambo ya ukitoto.
nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Twende.
12.
Ehe.
Maana wakati wa sasa
Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso.
tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa twafahamu kwa sehemu,
Wakati wa sasa tunafahamu mambo kwa sehemu tu, wakati ule
wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana.
nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. 13.
13.
Ehe.
Basi sasa inadumu imani,
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Makofi kwa Yesu. Katika hayo mambo matatu kuna imani, kuna tumaini, alafu tunamalizia na upendo. Lakini katika yote matatu upendo ndio nguzo wa yote. Ndipo nikaanza kwa kuambia Katika kusanyiko la Bombolulu pasiwe na mtu haongei na mwingine. Hapo tutakuwa tumeukosa upendo wa Baba yetu Yesu Kristo. Lakini maandiko yanaanza kusema, nalipokuwa mtoto nalifahamu kama mtoto, maana nilifanya mambo ya kitoto na nikawa kama mtoto mtoto. Lakini kwa wakati huu ninaona kwa mfano na ninaona kwa sehemu sehemu. Lakini kuna wakati ule ambapo nitayaona wazi uso kwa uso. Pigia Yesu makofi mazuri. Nikianza na mtoto anayezaliwa. Mtoto anapozaliwa hajui lolote, hajui jina lake, hajui kwenda chooni, hajui kuvaa nguo, hanafahamu mambo yake kitotototo. Lakini muda unapokuwa anakuja kuanza kufahamu mambo kwa mifano, anafahamu mambo kwa sehemu sehemu. Hivi sasa tunafahamu mambo ya uzima wa milele kwa sehemu na tunaifahamu kwa mfano, lakini kuna wakati itafika tutaiona uso kwa uso, ambapo tutaona sura yenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa hivi tunaona mambo kwa mfano wa kioo. Umeokoka wewe na unasoma Biblia na unajazwa na Roho na unatenda kazi, lakini huyo Roho hujamuona. Lakini hapo mbele, wakati ule unaokuja, utaonana na Roho, maana hata wewe nawe utakuwa Roho. Kitu chochote kinachoitwa kioo ama mfano wa kioo sio sura halisi ya jambo lenyewe. Hapa tulipo sasa tumeokoka, lakini bado hatujauona utamu wa wokovu, bado hatujafikia kilele cha wokovu, bado hatujafikia kuona uzima wa milele. Lakini maandiko inasema wakati ule hatutaona tena kwa sehemu. Hivi sasa kama ni kufunuliwa mambo, unafunuliwa kwa sehemu, maana bado umevaa mwili, bado uko kwa mfano wa kioo, mambo unaona kimfano mfano. Lakini wakati unakuja ambapo sasa utaona uso kwa uso, na hapo mbele inayokuja kuna mambo matatu yanayotakikana uwe umeyatengeneza leo. Umetengeneza imani yako na Yesu, umetengeneza matumaini ya kwamba Mungu yupo, na umekuwa na upendo kwa wote. Kwa mambo haya matatu, nguzo ni upendo, uone uzima. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri kwa Yesu. Tulipokuwa watoto ni wakati ambapo ndio tulikuwa tumeokoka. Ulipookoka ndio mwanzo umeanza kuisoma Biblia, ulikuwa unaielewa kama mtoto mchanga. Maana ukisoma sehemu huelewi, ukiambiwa mambo ya roho huelewi. Huo ndio uchanga wa wokovu. Kuna mambo ilikuwa huelewi. Tukakaa katika sehemu ya utoto wa wokovu, tukaja sasa kwa mfano wa mambo, tunaona mambo kwa mifano. Sasa unaelewa mambo kwa mifano, unaelewa mambo kwa sehemu. Sasa tuko katika kuelewa mambo kwa sehemu, lakini hatujakamilisha mpaka wakati ule ujao ndio tutaona mambo ana kwa ana, tuonane uso kwa uso na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo tufikie kuonana naye uso kwa uso. Mpendwa, dumisha imani, usirudi nyuma katika imani, simama na imani, maana bado tuko kwa mifano, tuko kwa hali ya mifano, hatujaonyeshwa sura halisi, bado tunaona mambo kwa sehemu, bado tunasikia kuna Mungu, bado tunasikia kuna Yesu, lakini hatujamuona, maana tuko katika stage ya mifano. Tulianza uchanga wa wokovu, tuko kwa mfano, tunaelekea kuonana naye uso kwa uso. Maana tulipokuwa wachanga katika wokovu, tuliona mambo kitotototo, tuliona mambo kiuchanga uchanga, lakini sasa hivi mahali tuko tunaona kwa mfano wa kioo. Ukijiangalia kwa kioo, muda unajisahau. Ndiyo maana watu wengi wameokoka, wanasomewa maandiko, lakini wakitoka pale andiko limewatoka, kwa sababu bado wanaona mambo katika mfano na kwa sehemu sehemu. Muda unakuja wakati utakapokuwa umedumu katika imani na kuwa na tumaini kwamba Yesu yupo na atarudi kutuchukua, na uwe na upendo wa Kristo, hapo ndipo utakapoona mambo wazi wazi, maana utakuwa ndani ya Roho Na mambo yako itaenenda vyema. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Nisomee Yakobo 1:23 na 24. Wapendwa, tusibaki katika mifano. Usibaki katika mifano. Dumu katika imani, usione mambo tena kwa kioo, utarajie kuja kuyaona. Hichi kipindi tuko tunaona mambo kwa mfano wa kioo. Je, unataka kubakia hapo? Hapana. Kuna wakati ule Biblia inasema wakati ule utaona mambo uso kwa uso, utakuwa roho na Kristo naye ni roho, na sasa mambo utayaona waziwazi, pasipo tena kwa mifano, pasipo tena kuambiwa kuna Mungu na hujamuona, pasipo tena kuambiwa kuna mbingu na hujaiona. Wacha saa hii tuone kwa mfano wa kioo, lakini tutengeze kwa imani tuliyonayo na tumaini, ili tukapate kumuona Bwana uso kwa uso. Hebu kidogo mtumishi, unajua katika utumishi huu tunaotumika, ukitumika vizuri na ujiandae vizuri kwa imani na uwe na tumaini na upendo, kuna siku utamuona Bwana, kuna siku utamuona Yesu. Wapendwa, kuna kitu mimi ukisema ya kwamba kuna makusanyiko mengi sana hapa duniani. Hayo makusanyiko watu wanaenda kanisani kweli, lakini matendo yao ni yale yale, yaani ni kudanganyana. Tunakuja kanisani hapa, lakini ujanja tuko nao, uongo tuko nao, werevu tuko nao, bado tuko katika mfano wa kioo na umejaza vitu hivyo, kumaanisha huna imani ya kukushikilia ili ukaone uso wenyewe. Ninawaomba tukitoka kwa huu mfano wa kioo, sote tuone uso wenyewe, wengine tusikose kuona uso wenyewe wa Kristo. Makofi kwa Yesu. Kama tumepewa neema ya kuona ufalme wa mbinguni kwa sehemu, maandiko yanasema tunaiona kwa sehemu, kwa sababu ukiomba unapona. Si umeona sehemu ya ufalme na raha ya mbingu? Hiyo ni sehemu tu ambayo umeiona kwa mfano wa kioo, umeiona kwa sehemu, lakini kuna sura yenyewe inakuja. Kwa sababu gani nasema kwa mfano wa kioo? Maana umepona bila kujua umeponaje. Huko tunakoenda labda utakuwa ukiomba kama ni kidonda kinapona ikiwa unakiangalia hivi, unaomba na unakinapona ikiwa unakiangalia, kwa sababu tutakuwa na Baba mwenyewe. Hatutakuwa tena kwa mifano ya kioo, tutaona sura yenyewe. Haleluya! Itakuwa jambo baya kama tuko hapa na wewe bado ni muongo, tuko hapa na wewe bado ni mjanja, tuko hapa na wewe bado ni mwerevu mwerevu. Unaweza kuikosa sura yenyewe, utabaki kwa mfano, na mfano hautakupa mbingu. Mfano ni hapa tulipo sasa, tumevaa mwili, tuko kwa mfano. Sasa tuone sura yenyewe. Ni wengi watatoka kwa huu mwili na hawataona sura yenyewe. Je, mmojawapo ni wewe? Hapana. Wewe na mimi hapa kwa mfano tutengeze imani, tuwe na tumaini, na tukitoka hapa kwa upendo tulionao tukapande juu mbinguni, maana ndiye nguzo ya pekee. Yakobo 1:23 tafadhali na 24. Yakobo 1.
Kitabu ni Yakobo 1 mstari 23 inasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu
Ndiyo. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji,
wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia katika kioo.
24.
Ndiyo, maana hujiangalia kisha huenda zake,
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
mara akasahau jinsi alivyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha tuanze 22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala Tu hali mkijidanganya nafsi zenu wenyewe. Iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji. Ukiwa msikiaji unajidanganya nafsi yako. Na ndio maana wengi tunaingia makanisani na ukora wetu uko vile vile. Ikiwa unaingia kanisani na kuna tabia huwezi acha, ndugu yangu, hata siku ikifika utabaki kwa huo mfano wa kioo wakati watu wanasonga mbele. Kwa sababu tunaambiwa tuwe watendaji wa neno wala sio wasikizaji tu. Maana kama unasikiza ni sawa na mtu anayejiangalia na kioo, akitoka hapo amejisahau. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kule tumeambiwa tunaona kwa sehemu, kwa kutenda kwa ajili ya hili neno na kwa kuamini hili neno na kwa kuwa na tumaini ya kwamba Bwana yupo, alafu tuongezee nguzo kuu upendo. Wapendwa, tutavuka daraja hii, tutapita sehemu hii. Yakobo 1:23 inasema hivi, kwa sababu mtu akiwa ni mtendaji wa neno, wacha nirudie, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Ni sawa? Neno unalisikia, hata hivi nahubiri, unalisikia neno, ninakwambia kuwa na imani, kuwa na tumaini, tengeneza upendo, lakini unalisikia kisha hutatenda hiyo kazi. Umejiangalia kwa kioo, wakati umeweka kioo juu ya meza umejisahau. Ndivyo ilivyo. Ni kama umetamani kwenda mbinguni, lakini baadaye ukaiacha mbingu ikabaki, wewe ukaenda jehanamu. Kwa hiyo na wapendwa, tuwe watendaji wa neno, maana tusipokuwa watendaji wa neno tutakuwa tunajienjoy. Siku itafika hauna bonga points, haujatengeneza na mwenzako, haujatengeneza na Kristo. Wewe umebaki ni hasira tu, wewe umebaki ni uongo tu, wewe umebaki ni ujanja tu. Na wacha nikwambie, uongo na ujanja hazifiki mbali. Juzi nikishuhudia hapa katikati ya wiki nikasema nilikuwa natamani sana mimi kupewa ile hekima aliyo nayo president wetu Ruto, kwa sababu Ruto yeye akija akisimama wakati ule wa kampeni akiongea tu hivi amekusanya watu karibu milioni 3 wanaimba tu UDA, UDA, hasola, hasola, hasola kweli wanaimba. Sasa mimi nikawa nasononeka katika moyo wangu, nasema Yesu, si unipe hekima kama ya huyu Ruto na mimi niwe naweza kuhubiri watu wakajaa milioni 5 kwako mara moja. Lakini juzi nimeikataa hiyo hekima ya Ruto, maana uongo Gen Z wametokea. Sitaki Gen Z wa Yesu waje walitokee. Ruto ametokewa na Gen Z na ikai. Na wakati ule akidanganya silikuwa nzuri sana. Hata mimi nilikuwa naona ni afadhali nikipewa kile kipawa. Sitaki tena hekima ya Ruto, sitaki tena, sitaki tena. Nataka ya Yesu. Maana hiyo yake ni ya uongo na haidumu. Kumbe kulikuwa na Gen Z mahali wamewekwa, watakuja kumaliza uongo wa mtu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa sitaki tena hekima ya Ruto, sitaki hekima ya mwanasiasa, nataka hekima ya Kristo, maana hiyo sio mfano wa kioo, hiyo ni sura kamili ya kutupeleka mbinguni. Makofi kwa Yesu. Kama Biblia imeandika ya kwamba jamani, tudumu katika upendo, si ni sawa? Sasa hiyo neno tudumu katika upendo tuitendee kazi sasa. Tuitendee kazi, maana ukiitendea kazi ni vizuri kuliko kutoitendea kazi, utakuwa ni kama kioo. Wacha tutendee kazi neno, tupendane na tupende wenzetu. Wewe pale mahali unakaa, kama kuna jirani yako hamuongei, leo anza huo upendo. Hiyo ndio kutendea kazi leo. Hiyo ndio umeanza kutendea kazi neno sasa, kwa sababu umesikia kwamba katika yote matatu nguzo ni nini? Upendo. Na si umesikia neno. Sasa step ya pili ni kuitendea kazi ile neno. Yoyote ambaye huongei naye, iwe ni jirani, iwe ni adui, iwe ni mtu alikuibia, tendea kazi neno ya kwamba unampenda, na wewe nawe utakombolewa kwa yote ambayo yamekuzuia usije ukapanda ngazi ya pili. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuwe watendaji wa neno, wala sio wasikiaji tu, maana ukiwa msikiaji ni sawa na mtu anayejiangalia uso kwenye kioo. Kioo ni mfano. Maandiko kwa Wakorintho, kabla tujaja kwa Yakobo, Imetuambia sasa hii tunaona kwa mfano wa mafumbo, na tena tunaona mambo kwa sehemu sehemu. Kuna vitu bado hatujaanza kuona. Macho yako siku ile yatafunguliwa yaone ufalme wa Mungu full, ndio utajua kweli kuna raha kwa Yesu. Utatoka kwa kioo, mambo ya mafumbo, na utaingia kwa sura kamili, na utatembea vyema ndani ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka nimalizie na andiko moja lilisomwa wakati wa nyuma, lakini nataka nipeane ufunuo kidogo tofauti. Nataka twende kwa Ufunuo wa Yohana 15, anzia mstari wa kwanza tu, nikikamilisha ujumbe wangu na mahali hapo ninajua utakuwa umebarikiwa. Sisi huwa tuendi sana kwa sababu tunajua ya kwamba kama wewe ni wa kuelewa utaelewa, na kama si wa kuelewa hata 3 hours bado hazitatosha yule ambaye haelewi. Wacha tuwe tayari katika safari na tuwe watendaji. Anzia moja, mtumishi.
Ufunuo mlango nasema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu
Ufunuo 15:1. Ehe. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu,
iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho,
Maana katika hayo
maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
ghadhabu ya Mungu imetimia.
2.
Mstari wa pili.
Ehe.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda
ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama
watokao kwa yule mnyama na sanamu yake, na kwa hesabu ya jina lake, hesabu ya jina lake,
na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo,
walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo,
wenye vinubi vya Mungu.
wenye vinubi vya Mungu.
Mstari wa tatu.
Ndiyo,
Nao wauimba wimbo wa Musa
nao waliimba wimbo wa Musa mtu wa Mungu na wimbo wa Mwana Kondoo, wakisema, ni mkuu na ya ajabu matendo yake.
mtu wa Mungu na wimbo wa Mwana Kondoo, wakisema, ni mkuu na ya ajabu matendo yake, Ee Bwana Mungu Mwenyezi,
E Bwana Mungu Mwenyezi,
ni za haki na za kweli njia zako, Ee Mfalme wa mataifa.
ni za haki na za kweli njia zako, e Mfalme wa mataifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema, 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 nasema. Kule Msunga watu ilikuwa ni 14, lakini nikisema nasema watu wa sports wanasikia. Lakini hapa tuko 30 50, lakini hata hapa dukani kwa mwa haifiki. Jamani, kuna wakati tunahitajika kuweka gea. Nasema, nasema, nasema. Sasa wapendwa, mkiimba hivi bila kuambiwa, si hata tunaweza kufunga macho tukajikuta tuko huko tayari. Lakini nasema, nasema hivi, mmeimba sasa hivi, kama ni kuimba hivi tutajikuta mbinguni sote. Lakini sasa mwimbaji yoyote ama mhubiri akiwa naimba, sijui watu tunakamatwa na nini. Mimi nimetembelea makanisa hawana ngoma, hawana lolote, lakini hebu paza sauti tu, sikia filimbi zinavyolia. Jamani, tusidharau huduma. Wapendwa, tusidharau huduma. Yesu akiwa katikati yetu, hata tukiwa wawili watatu, sauti yetu ni tumuimbie kwa vifijo na nderemo, naye atasikia.
Maandiko yanasema hivi, mstari wa pili, Ufunuo wa Yohana 15. Tena nikaona kitu kama mfano wa kioo, mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto. Kuna koma hapo, nataka tuangalie, twende pole pole. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, koma, na wale wenye kushinda, koma, watokao kwa yule mnyama na sanamu yake. Hawakutoka kwa bahari ya kioo, wametoka kwa yule mnyama na sanamu yake. Sijui kama unanielewa hapo. Wametoka kwa yule mnyama na sanamu yake. Ni sawa? Hii ni kumaanisha ya kwamba tulianza mambo ya kitoto, alafu tukaingia kwa bahari ya kioo kama mifano, shetani naye akatukamata tena tukapata wokovu, tukatoka kwa shetani ambaye ndiye yule mnyama tuliyetoka kwake. Si sawa? Sasa maandiko inasema hivi, na kwa hesabu ya jina lake yule mnyama, koma, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, waliotoka kwa yule mnyama na kwa jina hesabu ya jina lake wako kando kando. Sijui kama unanielewa. Wako kando kando ya bahari ya kioo. Kioo ni mfano, si ndio? Sasa tukitoka kwa yule mnyama haturudi tena kwa mfano, tunasonga mbele, tunaingia sasa wenye vinubi vya Mungu. Hapa tumeshatoka kwa mwili, sasa tunaingia katika hekaya ama himaya ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu maandiko mstari wa 3 nasema nao waliimba wimbo wa Musa. Unaona, tushatoka kwa bahari ya kioo, tumetoka kwa mnyama, sasa tuko kwa Mungu mwenyewe, lakini tuko kando kando ya ile bahari ya kioo. Wakati utatoka kwa mifano, mifano itakuwa kando na wewe utakuwa unaimba nyimbo za Musa na mwana kondoo. Lakini cha ajabu ni kwamba kuna wengine wako kwa ile bahari ya kioo. Hao watakaobaki kwa ile bahari ya kioo wakati sisi tuko kando kando ni kina nani? Ni wewe ambaye utakuwa huna imani na huna tumaini na huna upendo. Utabaki wapi? Ndani ya bahari ya kioo, wakati wale waliokombolewa wako kando kando ya bahari ya kioo. Tumetoka kwa mfano, tumeingia kwa sura yenyewe, sasa tunamtukuza Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapendwa ndugu zangu, kadri tunavyozidi kusonga na imani, neno upendo ni jambo zuri sana. Kama utakuwa na upendo, utashinda mambo mengi sana. Na nataka nimalize na Yeremia 2:13. Kaa tayari nayo. Kuna watu wengi sana wamekatalia mfano. Hata hivi sasa watu wanafunguliwa macho ili wakae tayari, lakini kuna watu wamekatalia mfano. Na ukibaki kwa mfano, hata siku ya mwisho ikifika utabaki kwa mifano. Wakati mwingine tunawaambia hili jambo si zuri, ndiyo watu wanalifanya, lakini sio zuri kwa wale ambao wako safarini. Lakini mtu anasema hapana, mimi msimamo wangu ni huu, na huwa tunaheshimu misimamo ya watu. Lakini hebu soma Yeremia 2:13. Kama hamjafungua kwa huo muda nilikuwa naongea, basi sasa nilete kiboko sasa. Ehe, twende mtumishi.
Kitabu ni Yeremia 2:13.
Ehe.
Inasema, kwa maana watu wangu hawa
Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili.
wametenda maovu mawili, wameniacha mimi
Ovu la kwanza ni kumwacha Kristo kidogo. Kumwacha Kristo ni kukosa imani na kukosa matumaini na kukosa upendo. Wameniacha mimi,
niliye chemichemi ya maji ya uzima.
niliye chemichemi ya maji ya uzima.
Wamejichimbia
Wamejichimbia
mabirika ya vujayo
mabirika yavujayo
yasiyoweza kuweka maji.
yasiyoweza kuweka maji. Tosha mtumishi. Wamemwacha Mungu. Makosa yetu sisi makosa mawili. Makosa ya wana wa Israeli makosa mawili. Ya kwanza wamemwacha Mungu, ya pili wakajichimbia mabirika yao. Na hayo mabirika yao Ni mabirika yasiyoweza kubeba maji, ni mabirika yanayovuja. Hebu twende kwa ufunuo wa Roho. Birika ni nini? Birika ni mahali panapatikana chemichemi. Birika ni mahali panapatikana maji. Maji ni nini? Maji ni neno. Birika itakuwa ni kanisa, birika itakuwa ni kusanyiko, birika itakuwa ni hema. Hapo ndani ya hema ndio kunapatikana nini? Neno. Lakini sasa wanaacha mahali hema ambalo kuna neno la kweli, ndio kumwacha Mungu. Wanaacha hema lenye neno la kweli, wanaenda kwa mabirika mengine yaliyotoboka toboka. Yaani lile neno unalolipata kule na ule ushauri unaopata kule inavuja. Umepewa ushauri kweli, umesomewa neno kweli, lakini halina msingi, linavuka na limetoboka, linamwaika. Lakini kosa ni kumwacha Mungu na kutafuta mabirika yaliyotoboka. Hivi sasa watu wanaacha makusanyiko yaliyo na neema ya kweli yanayomtukuza Mungu katika roho na kweli, wanatafuta makanisa ambayo watadanganywa na kuibiwa na kufanyiwa mambo yote mabaya, lakini wataenda huko kwa sababu kuna watu wengi. Hayo mabirika yaliyotoboka yamejaa nini? Watu wamejaa kweli, lakini hayo mabirika si mazima, yametoboka. Mimi Ongoro nikikwambia wacha hii, wacha hii, unasema kwenda zako wewe, unazuia roho, unatafuta birika lingine. Hilo birika unaloenda limetoboka. Wapendwa, tutembee katika njia zilizo sawa, na tukiwa na imani na tukisimama vizuri, Yesu atatulinda vizuri. Yohana Mtakatifu 3:19 inasema hivi, Yohana Mtakatifu 3:19 inasema nuru imekwisha kuja duniani, lakini watu wakaipenda giza kuliko nuru. Kusanyiko kama hili letu, mimi nina imani kila mmoja anayesimama hapa hakosi cha rohoni cha kupeana, na ndio watu wanakimbia, wanatoka, wanaenda kutafuta mabirika mengi, na hayo mabirika mengine kumetoboka, ni vituko na toatoa na uziwa fagio. Lakini umeacha ukweli hapo unaokuambia kwamba usifanye hivi, usifanye hivi. Wanafuata mabirika mengine yaliyotoboka toboka kwa kumwacha Mungu wao wa kweli. Hivi sasa nuru iko duniani. Yesu amekwisha kuja duniani na akaondoka, lakini watu bado wamependa giza. Ukiangalia hii mitandao na runinga, nakwambia kuna wachungaji wana vituko baba, wanakuuzia vitu, wanakufanyia vituko, yaani kuna vitu mimi naona mpaka nasema sasa hapa ndio kutukana kweli. Yaani mimi mchungaji kama mimi nimesimama alafu na control Elena, nikifanya hivi Elena unaanguka mbaya sana. Nikifanya hivi unaamka tena. Nikifanya hivi unaenda hivi. Nikicheza hivi. Sasa wewe fikiria katika akili yako, hii ni nini inafanywa hii? Yaani mimi nikifanya hivi na wewe umeshtuka tayari. Ni kama tuko roho moja. Nikifanya hivi na wewe Hebu angalia vitu kama hivyo. Alafu wamekataa mabirika yaliyo na maji ya chemichemi. Maji kama haya tunayokunywa saa hii. Wamekataa. Mtu anakwambia kaa na kusanyiko lako, mimi naenda. Anaenda kwa birika lililotoboka, hata ifiki mwaka ashageuza lingine, atatembea. Lakini ukweli ni kwamba angekubali ule ukweli, abadilishwe, atembee vizuri, angekuwa mtu mwema siku zote. Makofi kwa Yesu. Wacha sasa tuone kwa mifano kwa sehemu, lakini tutengeneze kumuona Kristo uso kwa uso, na Yesu Kristo atatubariki. Mubarikiwe. Kwa hiyo naacha nafasi kwa swali, kwa yule aliye na swali. Jamani, tuulizane kipindi kifupi, niombee watu tumalize kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, karibuni, karibuni. Kuna mtu ana swali? Kama labda kuna kitu kinakutatiza, uliza tu. Karibu ndugu Hari, mpatieni microphone ili tusonge vizuri. Chakula tunapeana namna hiyo, ukipewa overdose utashindwa hata njia ya kuibeba. Haukuwa umeinua mkono. Okay, nani ako na swali? Karibu Mama Teresia, karibu sana kwa upendo wa Kristo. Karibu kwa upendo wa Kristo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hii langu sijui ni la kongamano ama si
Twende tu.
Nilikuwa nauliza hivi, ikiwa msichana wa kike ameolewa mahali, sasa ana mji wake mahali pengine,
Ehe. Ameolewa kule ndio mji wake sasa.
kule ni mji wake, ako na watoto wake, ako na familia yake, ako katika familia nyingine. Sasa huyu naongea mwanamke sasa, upande wa mwanamke.
Ndio.
Je, ni sahihi wale wazazi wake kuweka lazima huyu msichana yani asaidie wazazi wake? Yani mimi huwa na kulingana na ufahamu wangu ni kwamba ni sawa kusaidia mzazi, si eti nimekataa, lakini sasa wale wazazi wa yule mke wameweka ni lazima.
Ndio.
Wakati akiwa peke yake alikuwa anawasaidia labda kila mwezi ama kila muda fulani, kuna jambo alikuwa anafanya kwa wazazi wake. Sasa sasa hii amekuwa ni mtu wa mke, ni mke wa mtu na ana familia yake.
Ndio.
Je, lile jambo ni lazima liendelee kutendeka ama nilifanyike kwa wakati makubaliano yake yeye na mume wake?
Amina.
Amen.
Kwanza kuna watu aina nyingi. Kuna wale ambao kwa sehemu wameokoka, kuna wale ambao kwa sehemu hawajaokoka, si ni sawa? Na hili ni jambo ambalo tuseme ni desturi ama ni kasumba ya kwamba mtoto lazima akusaidie, si ni sawa? Lakini kwa sisi ambao tumekombolewa tunaiweka kwa hekima ya kwamba ni kweli mtoto wako ni vizuri, hata Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako. Na kama wewe ni mtu ambaye ni msichana sasa na uko kwako, usikate ule msaada wa wazazi tu mara moja wapo, si ni sawa? Kuna njia ya hekima ya mazungumzo, unaweza kuwatembelea ukawaambia, sasa niko na kwangu, kuna baadhi ya mambo yameongezeka, lakini nitakuwa nawapa kiwango hichi kama vile nilivyokuwa nikiwapa zamani. Sasa hiyo watakuelewa, lakini kukata tu ile mara moja wapo, na ni mtu ambaye alikuwa anajua mwanangu ananisaidia, inaweza kweli kuleta lawama, kwa sababu haikufanyika kwa njia ya hekima. Kwa sababu huwa sana sana sisi wazazi tunatarajia mtoto atusaidie, na kama kweli alikuwa ananisaidia alafu sasa imekatika ghafla kwa sababu ya ndoa, na yeye alikuwa na matumaini ya kwamba ukiolewa ile kiasi ulikuwa unampa itazidi, kwa sababu mko wawili sasa. Sasa inajua haiko kabisa, sijui kama unaelewa. Sasa mzazi atakuwa anaanza kusononeka rohoni. Haya ni mambo ambayo si lazima, lakini kwa hekima
Hii hali inachangiwa, unaona kama hapo nyuma kulikuwa kuko sawa, lakini angalia sasa hivi vile mambo yamekuwa magumu, mazito. Sasa unapata ule mzigo umekuwa mzito kwa mtu kiasi ya kwamba ile kiwango alikuwa anapeleka kwao vinashindikana kabisa.
Okay, nitaiweka kwa kongamano ili siku hiyo ya kongamano, unajua akili mbili ni muhimu, eh? Siku hiyo ya kongamano tupate kuijadili vizuri, si ni sawa? Ili wakati tutakuwa tunachangia wengi wataongeza na yao, si ni sawa? Kwa sasa hivi tuna muda tu wa ibada, si ni sawa? Wacha tutaileta kwa kongamano kwa sehemu fulani, si ni sawa? Lakini kwa watu wote tulio hapa ni kwamba kusaidia mzazi ni vizuri, na ni vizuri kushauriana nao utakuwa unawasaidia vipi, si ni sawa? Isikatike tu ile pap pap. Wazazi wanaweza kuongea vibaya na kutamka vibaya, wana heshima yao, si ni sawa? Na kama watu ni watu wanaelewa, si watakuelewa tu. Wacha tungoje siku hiyo tutaijadili. Mwingine ambaye karibu dada Elena.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Mimi ninachangia pale mahali ambapo umezungumzia kuhusu kubebana, kuchukiana, chuki ndani ya kanisa.
Ndio.
Ni kwamba ninaanza kumkwasa dada Rehema, nikamkwasa sana, akakasirika, akanibeba, na mimi nikajigundua, nikatubu, nikasamehewa, yeye akabaki na kunibeba.
Ndio. Ndio.
Hapo hapo kwa kutubu sasa, napo tumefanya Zoea.
Ndio. Kweli kabisa.
Tumekuwa sasa tunafanya dhambi kwa sababu tumegundua siri ya kwamba tukitenda dhambi dawa ni kutubu.
Ehe.
Sasa ninaweza kweli nikamkwaza kwa sababu nimezoea, hata nikukwaza mtumishi Karabu ina nini, si nitatubu tu. Lakini nikamkwaza na kabla sijapata nafasi ya kutubu nikafa.
Ndio.
Hapo nitakuwa mgeni wa nani? Kwa hivyo hatufai kuzoea kutenda dhambi kwa sababu tunajua tutatubu.
Amen. Ehe.
Cha sekondari, cha msingi na sekondari
Na university.
ni kuachilia dhambi, tuache dhambi.
Amina. Amina.
Barikiwe.
Waibrania 10:26 inasema dhambi ya kusudi. Unaona, unajua hii kitu ni dhambi, si ndio? Waibrania 10:26. Unajua huyu Karabu na mkwaza na unajua hii ni dhambi, alafu naifanya kusudi. Hapo Yesu anasema utapigwa mapigo kwanza, ndio ule msamaha wako na toba yako ikubaliwe. Kwa hiyo dhambi ya kusudi ina consequences. Kuna magumu utapitia hata kama umesamehewa, lakini utachapwa na wewe. Kwa hiyo Waibrania 10:26. Okay. Ehe.
Nataka nisaidie.
Kidogo.
Ndio.
Mathayo 5. Mathayo 5. Kuna mstari hapo inasema hivi, huo mstari unasema kwa Mathayo 5 hapo kwenda chini hapo. Nasema hivi, ukijua una neno na ndugu yako, kabla uitoe sadaka yako, iache hapo uende utengeneze na yule ndugu yako kwanza, ndipo urudi uje uitoe ile sadaka yako.
Ndio.
Amina.
Amen.
Sasa anaongea mambo ya kukwazana. Kuna jambo unaweza fanyia mwenzako, na kwa sababu ya yule roho ambaye yuko ndani mwetu, utajua kweli hili jambo sijalifanya ni sawa, na roho akakushuhudia kabisa.
Ndio.
Inatakikana wewe ambaye umelifanya uende kwa yule mwenzako, uende utengeneze na yeye, kweli hili jambo nimekukosea ama nimekuongelesha.
Ndio.
Unajua kama hapo nyuma kuna wakati nilikuja niliongea kwa haraka, lakini baadaye nikakaa nikatafakari lile jambo nimeliongea, nikaona halipendezi, na nikarudi kwa yule mtu nikasema, dada, niliongea kwa haraka, nisamehe, lakini nimegundua lile jambo ni zito sana.
Ndio.
Sasa ni kitu kama ikiwa roho wa Mungu uko ndani mwako na unafunga na kuomba, ukifanya jambo ama ukiongea jambo, lazima roho atakushuhudia kwamba kuna mahali utakosa hata amani.
Ndio. Yes.
Mimi nakumbuka nikikwazana na yule jamaa yule, saa zingine naweza kukosa amani kazini kabisa.
Endelea tu. Endelea. Amen.
Ninahisi tu kuna jambo haliko sawa, nitapiga simu kama nikupiga simu. Sasa ni kama hivyo, Roho atakushuhudia yeye mwenyewe, hata kwa ndoto atakuja akuambie, akuonyeshe kile kitendo ambacho kimefanyika.
Amen.
Kwa hivyo tusitumie hiyo kutubu eti kama njia ya kuepuka kutengeneza.
Ndio.
Lazima kama ni toba, toba inayokubalika ni ile umetengeneza.
Ndio.
Amina.
Amina. Nikiwa hapo naweza kusema hivi, umeifafanua vizuri na andiko lenyewe linaingiana, kwa sababu kuna mtu atakuwa anakwaza mwenzake alafu anatafuta mahali anatubu peke yake, yule mwenzake hajui, bado yeye ana zile mambo tu kwamba fulani alinikwaza. Sasa kama umemkosea mwenzako, wacha kutubu peke yako, mfate yule yule umuombe msamaha. Sijui kama hiyo unaielewa. Na kuna wale wanasema nimemkosea yule, sitamwambia, lakini naenda kutubu kwa Yesu. Yesu anakwambia rudi kwake mpaka mtengeneze na yeye. Kuna makosa lazima utengeneze na mwenzako, wewe na yeye. Ukitubu peke yako hiyo ni yako, lakini atakana yeye pia umfungue kwa kumweleza ukweli kwamba mimi nilikuwa nimekukosea. Sasa yeye akuitikie kwamba kweli nimekusamehe na inakuwa vizuri, si ni sawa?
Mathayo 25, 23 na 24.
Hiyo Mathayo 5:23 na 24 inaenda tu vizuri namna hiyo. Karibu Pastor James, karibu karibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ninaongea na aliyekosewa na aliyemkosea mwenzake.
Ehe.
Asome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 kuanzia 9. Msomaji atusomee kidogo.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 9
Ehe.
inasema, yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa.
Mm. Mm. Yes.
Mstari wa 10, yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
Hiyo 9 hiyo.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nafikiri yule aliyechukizwa na aliyechukia mwingine, labda pengine mtu mwenye hajakombolewa, lakini kama nyote mmeshakombolewa, inapasa watu hao wawili wajue wako sehemu gani.
Mm. Mm. Mm.
Hawafai kuenenda katika hasira, wanahitaji kuenenda katika upendo.
Mm.
Kwa hivyo maandiko matakatifu yanasema kwamba yeye amchukiaye ndugu yake na anasema yuko nuruni, ni mwongo, yuko kwenye giza, maana aliye nuruni hana hasira.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
Ni hayo. Bwana awabariki.
Amina. Amina. Wacha tushukuru kwa ajili ya chakula hicho, kimetosha kwa leo, na ningependa yoyote aliye na maumivu, Mama Jackson lete mtoto, na yoyote aliye na maumivu asonge mbele ili tuombe tumalize kwa siku ya leo. Inampendeza Mungu tuwe tukifundishana kwa upendo na kwa hali zote. Kile ninachosisitiza ni kwamba mawasiliano yawe kwa wakati wake na ujumbe uwe kwa wakati wake. Kuna jumbe zingine unaweza kumpa mtu, kumbe ni kama unamweka sawa, ni by the way, si ni sawa? Lakini hauna haja na kumwambia, ni by the way tu, lakini kama haikuwa lazima hata hungemwambia. Kwa hivyo ningependa sisi wote tudumu katika upendo na tudumu katika haki. Nuru iko duniani, tuache giza, tutembee katika nuru. Walio na maumivu, walio na mahitaji, tusimame tu kwa kipindi kifupi ili niombe na hawa ndugu. Nataka tu niwaombee moja kwa moja na Yesu atatubariki. Wengine mahali hapa. Baba, o Yesu, wewe ni mwema na mtakatifu. Umekubali watoto, umekubali wamama, umekubali wazee, umekubali wote walio wachafu waje kwao ukawasafishe. Baba, mtoto huyu namsongeza mikononi mwako. Kuna unabii na maono imelenga maisha yake. Baba, tunapangua kwa jina lako. Wacha huo mshale ulioelekezwa kwake na wanadamu, mshale ulioelekezwa kwake na shetani, ukakose kuwa na nguvu kuanzia sasa. Hiyo milango yote ya giza ambayo inamlenga mtoto huyu kumweka chini kwa njia moja au nyingine, leo tunasambaratisha, tunasambaratisha, tunang'oa, tunakemea, tunakemea katika shetani. Ujanja wako tumeutambua, mbinu zako tumezigundua. Umezoea kukamata kwa siri, lakini Yesu amekwisha kutufunulia. Naweka mkono huu kama ishara, wacha mtoto huyu akafunguliwe, wacha mtoto huyu akafunguliwe. Yesu, mweke mikononi mwako. Shetani, umeshindwa na huna mamlaka. Nimeomba uponyaji, nimeomba ulinzi, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Mama huyu yuko mikononi mwako, tangulia naye akiwa na mtoto, vita vyote umlinde, uzidi kumtia nguvu na kumwekea malaika wako pembe zote. Yesu, kilichopangwa kisitimie, bali ukapangue, maana tumekuita jina lako. Asante, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Baba, mama huyu amesonga mbele mahali hapa. Yesu, unajua hali anayopitia. Wewe unafanya x-ray mwili wote, unajua miili yetu Baba. Yesu, unajua hata roho yake, unajua mambo anayopitia. Naweka mkono huu kama ishara. Kama kuna vita katika roho zinamwandama, hana amani ndani ya roho yake, Yesu mpe utulivu kuanzia sasa. Yesu mtakase kuanzia sasa, kama unavyosema katika Waefeso 5:26 ya kwamba nitalisafisha kanisa kwa maji katika neno. Yesu mtakase mama huyu, maana yeye ndiye kanisa, na kupitia kwa neno lako wacha akatakasike kuanzia sasa.
Takasa.
Kama ni magonjwa yametumwa kutoka kuzimu, ni nguvu za giza zinamvamia katika kila hali, leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa, ninafunga, ninafunga, ninachoma, ninachoma katika.
Ta, kataa, kataa, funga, funga, choma, choma, jina la Yesu Kristo.
Nimeweka mkono huu Yesu, sikia sauti yangu Baba, wacha kaone mabadiliko na ushuhuda wako ukawe mkuu kupitia kwa kinywa chake, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Oh Yesu, wewe ni mtakatifu Baba, unakaa peke yako Yesu, hakuna anayejua mahali unapokaa, unatuona hata ndani ya roho zetu. Mama huyu Baba amekuja mbele, huenda kuna mambo makuu anapitia, kuna vita anapitia katika ulimwengu wa giza, kuna amani ya roho imekosekana, kuna nguvu za giza zinamwandama. Yesu siyo yeye tu, bali hata na familia yake. Namsongeza mikononi mwako Yesu. Huyo shetani ambaye ameweka mitego yake leo ninategua, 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 ninategua katika nguvu zozote za giza zinazojipanga kuja kwake, wacha ukasambaratishe Yesu.
Tegua, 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 jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, sambaratisha.
Unasema katika Isaya 54 mstari wa 17 ya kwamba hakuna silaha itakayotumwa dhidi ya mtumishi wako ambayo itafaulu, na hata vita vya ulimi na mitego hazitawahi kumpata.
Ndio, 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 ndio,
Nimeweka mkono huu Yesu na kuliita jina lako, nikimwombea amani ya roho na uponyaji wa mwili katika maisha yake, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina.
ndio, ndio Baba, ndio, ndio Yesu. Amen.
O Baba, o Yesu, watumishi wako wanapitia mambo mengi. Mama huyu ni mtumishi wako Baba, amejitolea katika njia zote, anajitesa na kujitaabisha, ni kwa ajili ya kazi zako zikaonekane kuwa nzuri, ni kwa ajili ya ulimwengu wa roho kuwa na amani, maana amejitolea kutumikia wote kwa kila njia. Angalia, shetani amemuona, shetani anataka kuweka vita na yeye. Leo ninakataa, ninakataa, ninakataa katika.
Kataa, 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 jina la Yesu Kristo.
Mtakase Yesu, msafishe Baba, mponye kwa kila hali.
Takasa, ndio Baba, ponye, ndio Baba, tenda Yesu.
Yesu ameshuhudia magonjwa, nenda ukatende kazi Yesu. Oh, kwa ishara ya mkono huu, wacha Baba tusiaibike, wacha Baba tusiaibike, bali shetani akaaibike, shetani akaaibike. Shetani ninakuchoma, shetani ninakuchoma, shetani ninakuchoma katika. Oh Yesu, takasa na kuponya. Asante maana umetenda Baba. Oh Yesu, watumishi wako Yesu wanapitia kila vita mbalimbali. Wengine ni sehemu wanazoishi, wengine ni majirani, wengine ni marafiki, wengine ni maadui Yesu. Oh mama huyu Baba, chochote anachopitia Yesu unajua, unamjua hata roho yake ya ndani. Kwa amri na kuchukua hatua ya kuja mbele, ninaomba asibaki jinsi alivyokuja. Yesu, nakemea hivyo vita, ninakemea hivyo vita, ninasambaratisha hivyo vita, ninang'oa hivyo vita, namweka huru mikononi mwako Yesu. Tawala Yesu, tawala Yesu, tamalaki. Oh Yesu, angalia mama huyu amejitolea kukutumikia, asiwe na mikosi na vita, bali mtakase kwa neno lako, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. O Baba, mtumishi wako Helena ni vipindi anapitia, Amepoteza mpendwa wake sehemu za bara, moyo unaenda mbio, roho ina wasiwasi. Baba, naweka mkono huu kumtuliza, nikitaja jina lako Kristo, tuliza roho yake, wacha akaipate amani ya roho. Nendo kamuunganishe na mbingu, vita vyote ambavyo vinamwandama. Oh Yesu, baraka zake ambazo zimekamatwa, fungulia kuanzia sasa. Wacha kwa ishara ya mkono huu akaone mabadiliko katika mambo yote anayotenda, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amina. Baba, naomba Baba, ninakemea yule roho mchafu anayekaa ndani ya Mtie, ninamng'oa kuanzia sasa. Tamaa ya ulevi, tamaa ya miraa, tamaa ya muguka, leo ninang'oa, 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 ninasambaratisha, ninasambaratisha katika Baba, natamka jambo hili kuanzia leo, huyu ndugu yetu Mtie akiona mgukaa au miraa, iwe ni kama ameona mavi, iwe ni kama ameona choo, iwe ni kama ameona mikojo, iwe ni kama ameona shetani. Yesu mkomboe, Yesu mkomboe, Yesu mkomboe, ili fahamu zake zikarudi. Huyo roho mchafu aliyeketi kifuani mwake ninamkemea sasa, ninamkemea, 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 ninamkemea katika tamaa ya miraa ninang'oa, tamaa ya mgukaa ninang'oa, tamaa ya pombe ninang'oa, tamaa ya vileo vyote ninang'oa, na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru katika Oh Yesu, Yesu komboa watumishi wako. Watumishi wako wanateswa na shetani. Yesu mkomboe, Mtie, mtoe katika giza Baba, ili fahamu zake zikarudi. Yesu, kuanzia leo Yesu, ninaamuru hao mashetani wanaomtuma katika tamaa ya vileo wakachomeke. Ninasema chomekeni, chomeka, chomeka, chomeka katika Baba, nimemweka huru kwa jina lako, wacha yote yakatendeke mema, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mtie, habari ya leo, mimi sitaki ule miraa, sitaki ule mgukaa. Utawacha kuanzia leo, utawacha. Itika kwa nguvu, utawacha, utawacha. Pigia Yesu makofi mazuri. Dada Elena, ukimwona anakula miraa ama mgukaa, mpokonye na uje uniambie, sitaki ule miraa. Sawa? Kuanzia leo kuwa mtu mzuri, upone, urudi upate kazi Kenya Ports Authority, upate kazi railway na uendelee na maisha, si sawa? Amina. Makofi kwa Yesu. Enyi nyote niliyoomba nanyi siku ya leo, hayo maombi hayo yanaweza kwenda kulipua mahali. Unaweza rudi nyumbani kama ulikuwa mgonjwa ndio ukawa mgonjwa sana, lakini jua ya kwamba Yesu yuko kazini na hiyo ni dawa ya Yesu inafanya kazi. Usiwe na wasiwasi ya kwamba nimeombewa na ndiyo imezidi. Hivyo ndivyo Yesu anapofanya kazi yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Nawapenda sana, mubarikiwe nyote. Kiongozi wa ibada, karibu tupeleke kwa sehemu za mwisho mwisho, na Yesu atakubariki. Upendo wa Yesu uwe nanyi nyote. Upendo wa Yesu uwe nanyi nyote. Amina.
Amina. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu wapendwa. Tumebarikiwa. Amina. Naona tumesikia neno kutoka asubuhi, tumejaliza vikapu, sahani, hotpot zote zimejaa. Wapendwa, si tubarikiwe kwa hii tu.
Naona amina ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata naona Kwa nataka kuweka wimbo lakini naona umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Yepo wakilanga wanyiwe pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse. Yepo wakilanga wanyiwe pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse Yesu. Pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse. Yepo wakilanga wanyiwe pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse. Jehova Baba wa upendo, ye Jehova Baba wa upendo tukuzwe. Jehova Baba wa upendo, ye Jehova Baba wa upendo tukuzwe Yesu. Jehova Baba wa upendo tukuzwe. Jehova Baba wa upendo, Jehova Baba wa upendo tukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nipigie makofi yule anapo. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anaregesha. Roho ameshuka, ameshuka, Roho ameshuka, sasa anaregesha.
Himidi jina lako takatifu.
Ndio Yesu.
Imekupendeza Baba tukaweze kuwa mahali hapa mchana wa leo.
Ndio Yesu.
Tunakuinua, tunakuabudu maana unastahili.
Yes.
Tazama, imefikia wakati Baba tukaweze kusikia kutokana kwako.
Ndio Bwana.
Naomba ya kwamba Yesu kaweze kufungua masikio yetu ya ndani, ili kile ambacho umepanga kwa ajili ya siku ya leo tukapate sawa sawa na mapenzi yako.
Yes. Ndio Bwana.
Naenda kinyume na nguvu za giza, nguvu zote za confusion, nguvu zote za kuzimu, nazishika mateka zisipate nafasi wakati huu
Yes. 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 Yes.
Yes.
katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuongoze vyema tutakapofika kilele Baba, sifa na utukufu itakuwa ni kwako, ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa na kuamini.
Yes.
Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema. Salimia jirani yako unapochukua nafasi ya kuketi. Bwana Yesu asifiwe.